الذي من أجله قد أشرقت شمس السعادة في بني الإنسان، فتأدبوا في محفل يتلى به تاريخه يا صفوة الإخوان. تتأدبون بمجلس الرؤساء ولا تتأدبون بمجلس العدنان. عار عليكم رفع صوت حينما يتلى المديح لصاحب البرهان. معاشر المسلمين، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuanzia mwanzo wa Maulid mpaka hapa yalipofikia, nilikuwa nikifurahi sana. Nikajiuliza, je, hili jambo la furaha lipo katika Uislamu ama halipo? Hili jambo la furaha lapatikana katika Uislamu ama halipatikani? Na iwapo lapatikana, basi kuna kipi ama kuna yupi ambaye kwamba anastahili kufurahikiwa zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na je, Mwenyezi Mungu alimfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa kweli amemfurahikia, basi mimi na wewe ni nani kupinga furaha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nilipokuwa nafikiria swala hilo, nikakumbuka katika Al-Qur'anul Karim Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha kufurahikia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha kufurahikia jambo gani katika Al-Qur'anul Karim? Niwapeleke moja kwa moja mpaka katika Suratu Yunus aya ya 58. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Qul, sema ewe Muhammad, bifadlillah, kwa fadla za Mwenyezi Mungu, wa birahmatihi, na kwa rehema zake, fabidhalika falyafrahu, basi kwa hayo wafurahike, huwa khairun mimma yajma'un, hayo ni bora kuliko yale wanaoyakusanya. Mwenyezi Mungu katika Al-Qur'anul Karim anatuamrisha tuifurahikie fadla yake na rehema yake. Kabla hatujaangalia wanamufasiri wanatuambia nini ama wanaifasiri vipi hii fadla na rahma, wataka turudi moja kwa moja katika Al-Qur'anul Karim, mwanzo ijifasiri yenyewe ituambie rahma ambaye kwamba iwastahili kufurahikiwa. Al-Qur'anul Karim yatuambia, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutumiliza wewe Muhammad ila ni rehma kwa walimwengu wote. Qur'ani yatuambia tufurahikie rahma. Qur'ani yatueleza ya kuwa rahma ni Mtume Muhammad. Ina maana wa kufurahikiwa ni nani? Ina maana wa kufurahikiwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani inajifasiri yenyewe. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwa hadithi yake akifasiri hii ni aya, hadithi ya Abi Huraira iliyopokewa na al-Imam Ad-Darimi, Mtume asema innama ana rahmatun muhda, hakika si nyingine, hakika yangu mimi ni rahma niliyoletwa zawadi. Qur'ani yatuambia tuifurahikie rahma. Mtume atuambia ya kuwa yeye ni rahma, ina maana wa kufurahikiwa ni nani? Qur'ani yaifasiri yenyewe, hadithi yaifasiri Al-Qur'anul Karim. Twende kwa wanamufasiri, wanatafsiri vipi hii ni fadla na rahma? Ukenda ukisoma katika tafsiri ya al-Imam Suyuti inayoitwa Ad-Durrul Manthur, utamuona Ibn Abbas radhiyallahu anhuma asema.
Ilmu na rehma ya Mwenyezi Mungu iliyokusudiwa katika hii aya ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tuamrishwa tumfurahi. Huyu ni Ibn Abbas, na twajua uzito wa Ibn Abbas katika ilmu. Ukenda katika tafsiri ya al-Imam al-Qurtubi ijulikanayo kama Al-Jami'u li Ahkam al-Quran, Al-Imam al-Qurtubi alifasiri hii aya akisema fadlullahi al-Quran wa rahmatuhu al-Islam. Al-Imam al-Qurtubi atuambia fadlullahi iliyokusudiwa hapa ni al-Quran, wa rahmatuhu, na rehma yake ni al-Islam. Ikiwa tumeamrishwa kufurahikia Qur'ani na kufurahikia Uislamu, ina maana ama hii haituzuii sisi kutomfurahikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu Nana Aisha alipoulizwa kaifa kana khuluqa rasulillah, vipi ilikuwa tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema kana khuluquhu alquran, Mtume ilikuwa tabia yake ni Qur'an. Na yasemekana ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Qur'anun yamshi baina an-nas, alikuwa ni Qur'ani inayotembea baina ya watu. Kwa hivyo al-Imam al-Qurtubi akituambia ya kuwa fadlullahi ni al-Qur'an, ina maana hapa Qur'ani ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo tunaamrishwa kumfurahikia. Maashara almuslimin, majlis kama haya ni majlis ya khair, ni majlis ya baraka, ni majlis ya neema, tofauti na wale ambao kwamba ni wenye kuyaponda majlis kama haya, ni wenye kuyapinga majlis kama haya, majlis maovu, majlis mabaya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekwisha tutajia, ashatueleza katika hadithi ya Abi Huraira iliyopokewa na al-Imam Tirmidhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ma jalasa qaumun majlisan lam yadhkuru Allah fihi wa lam yusallu ala nabiyihim illa kana alayhim tiratan yawm al-qiyama fa in sha'a 'adhabahum wa in sha'a ghafara lahum. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza juu ya majlis maovu. Tutakuwa kuangalia kulingana na hadithi kama hii. Je, majlis kama haya ni maovu kama vile wanaodai wenye kudai? Mtume asema majalasa qaumun majlisa, hawakuketi watu katika majlis ya aina yoyote, lam yadhkuru Allah fihi, hawakumtaja Mwenyezi Mungu ndani yake, walam yusallu ala nabiyihim, wala hawakumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallama katika majlis kama hayo, illa kana alayhim tiratan yawm alqiyama, isipokuwa watu kama hawa watakuwa na tira siku ya Kiyama. Tira ni hasara na nadama, ni hasara na majuto. Watu wakaketi katika majlis, wakawa katika majlis kama yale, hawamtaji Mwenyezi Mungu wala hawamtaji Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Majlis kama haya ndiyo maovu na ndiyo majlis ya hasara na nadama. Maashira muslimin, je, katika majlis haya tumemtaja Mwenyezi Mungu ama hatukumtaja? Tumemtaja Mtume Muhammad ama hatukumtaja? Yenyewe tukisema Allahumma salli ala Muhammad, ile Allahumma ni dhikrullah. Salli ala Muhammad wa tayari ushamtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina maana majlis kama haya ni majlis ya khairi, ni majlis ya baraka, ni majlis ambayo kwamba yana utulivu na ni majlis yaliyozungukwa na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapenzi wa Islam, wanaopinga majlis kama haya, silaha yao kubwa ni hadithi ya Ibn Abbas na Umar radhiyallahu anhu. Utasikia wakisema ya kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la tuturuni.
Kusifu. Kwa hivyo Mtume atuambia la tuturuni, msipitishe mipaka katika kunisifu mimi. Hakukomea hapo Mtume, alijua kutakuja vichwa vijinga, kutakuja watu hawataelewa, kutakuja watu watatumia hii ni silaha ya kunipinga mimi. Akawapa mfano ulio wazi, akawaambia kama atrati nasara Isa ibn Maryam, msipitishe mipaka katika kunisifu mimi kama walivyopitisha mipaka manasara kwa Isa ibn Maryam. Manasara walisema nini kwa Isa ibn Maryam? Walisema ya kuwa yeye ni Mungu na ni mtoto wa Mungu. Je, sisi tumefika daraja hii ya kumuita mtume Mungu na mtoto wa Mungu? La, hatujafika. Kwa hivyo sifa zote zingine ukimpa Mtume sallallahu alaihi wasallama ni sifa ambazo yuwastahiki na huwa bado hujafika kilele cha sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, Mwenyezi Mungu alimfurahikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ama hakumfurahikia? Naam, Mwenyezi Mungu alimfurahikia. Na furaha ni kusifu, furaha ni kutukuza, furaha ni kutangaza. Hii ndio furaha. Tumwangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika al-Hadith al-Qudsi, hadithi ya Salman al-Farisi iliyopokewa na Ibn Asakir. Jibril alimshukia Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Mtume, inna rabbaka yaqul, hakika Mola wako anasema, in kuntu ittakhadtu Ibrahima khalila faqad ittakhadtuka habiba, ikiwa nimemchukulia Ibrahim ya kuwa ni rafiki yangu, basi nimekuchukulia wewe Muhammad kuwa kipenzi changu. Mtume anasifiwa. Na twajua farqu baina al-khalili wal-habib, tofauti ya kipenzi na rafiki twajua. Mtume aambiwa in kuntu ittakhadtu Ibrahima khalila faqad ittakhadtuka habiba. Jibril anaendelea kuteremsha risala ya Mwenyezi Mungu akisema, wama khalaqtu khalqan akramu alayya minka, na sikuumba kiumbe kilicho bora na kilicho kitukufu kwangu mimi ewe Muhammad kukuliko wewe. Anasifiwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaendelea akisema, walaqad khalaqtu dunya, hakika nimeiumba dunia, wa ahlaha, na watu wake na viliomo ndani yake, liuarifahum manzilatuka wa karamatuka indi. Lengo la kuumba dunia ni kuwajulisha manzila yako na karama yako ewe Muhammad kwangu mimi. Hii ndio lengo la kuumba dunia. Walaulaka ma khalaqtu dunya, na lau si wewe Muhammad nisingeiumba dunia. Maneno kama haya tungalikuwa tumeyasema sisi, tungeambiwa washirikina, tungeambiwa wazushi, tungeambiwa ni makafiri, lakini maneno haya ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watasema nini wale? Maashara almuslimin, mashababu wenzangu, mpaka kufikia hadhi hii ya kupingwa Mtume, mpaka kufikia hadhi hii ya kupingwa sherehe za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kutolewa Mtume ndani ya vifua vyetu, ya kuenezwa fitna, ya kuenezwa fikra mbovu mbovu za kutoka Najdi, ni kwa kuwa sisi mashababu tumeiweka mbali, tumeitupilia mbali ilmu, hatutaki kusoma, hatutaki kupiga goti, hatutaki kuheshimu mashehe. Tulipokosa haya ndio fitna zikaweza kupitishwa, ndio hawa ambao kwamba wanampinga Mtume sallallahu alaihi wasallama wakapata nafasi ya kuingiza fikra zao. Ndugu zangu mashababu, sisi ndio tutumiwa ya kuwa ni jambo la kila kuu, jambo la kila ovu, jambo la kueneza fitna, jambo la kila mabaya. Sisi mashababu tutumiwa kwa kuwa tumeikosa ilmu. Lau ile ilmu tungeipata, tusingaliyafanya haya ya kuyafanya, tusingeingia misikitini kupiga watu kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tusingezimwaya damu kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini vichwa vilivyokuwa vijinga, na pale wakati tulipoikosa ilmu ndio ikawa tunajazwa na sisi twajazika. Kwa hivyo mashababu wenzangu, turudi, tupigeni goti, tusome, tuheshimuni wazee na maulama, ndiko kufaulu kwetu, ndiko kupata baraka, ndiko kuenea kila mazuri. Ama sivyo tutabaki katika hali hii mbovu ambayo kwamba tuko nayo. Maashara shabab, tafuteni ilmu, na ilmu haitafuti kwa kila yoyote. Ilmu hadha alilma dinun fandhuru mimman ta'khuduna dinakum, hakika hii ilmu ni dini, basi angalieni dini hii mutaichukua kwa nani? Haichukuliwi kwa yoyote. Si kila anayevaa kanzu na kofia ni shekhe, si kila anayefuga ndevu na kanzu fupi yafaa kuchukuliwa ilmu kwake. Ilmu yaangaliwa mashehe wa ikhlas, mashehe ambao kwamba wamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio tupige goti kwao tusome, na insha Allahu Ta'ala tutakapofanya hivyo hatutopotezwa, hatutopelekwa pabaya. Maashira almuslimin, kufaulu kwetu, mambo yetu kutuendea vizuri na kila kitu chetu kuwa sawa ni kumnusuru Mtume na kumfurahikia Mtume na kumsherehekea Mtume na kumsifu Mtume. Lakini tukitaka mambo ya zorote, mambo yaende vibaya, maradhi ambayo kwamba yatuenea haya yatuenea ambayo hayana tiba, ni kumpinga Mtume, ni kutomsherehekea Mtume, ni kutomsifu Mtume, yapatikana kwa ajili ya hiyo. Maashira muslimin, tumsifuni Mtume, amesifiwa na Mungu kisha malaika wake na sisi sote walimwengu tumsifu tusichoke. Asikiaye utungu hiyo ni shauri yake, asikiaye utungu mwateni apasuke. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tumesikia khutba ya Mbarak bin Ahmad Awes, khutba ambayo kwa hakika nzuri. Mwenyezi Mungu ambariki inshallah taala. Kama sura tumempata yeye kijana akatoa khutba kama hii ya kielimu, tutaraji mwakani tuwe na mashababu 100 ambao wataweza kutoa khutba kama hizi, kwa sababu wale wasioyataka na maadui kila wakiona vijana zetu wamesoma, basi likiwachoma zaidi kuliko kutuona sisi. Sisi tumeshakuwa watu wazima, tutake tusitake. Hata ndevu zimeanza kuwa nyeupe, pengine hamuzioni kwa sababu nimezinyoanyoa. Nyuso zaonesha utu uzima wetu. Kwa hivyo insha Allah taala tuwaombea mabarobaro, Mwenyezi Mungu awajalie wafaulu. Haya ni maulidi ya shabab, yataka mambo yote yafanywe na shabab. Angaliani hata sufuria nyuma huku zimefunguliwa kishabab, zishilo na mayowe, nimekuwa hakusikiziki khutba, hakuonekani kwamba kwa kufunguliwa sufuria au kwa soma khutba, sababu ni mambo ya kishababu. Hata hii karamu itakayokutolewa yataka tuwatie wao mashababu, sisi tuondoke, lakini tumbo halina shababu, tumbo ni tumbo tu. Tuombe Mungu insha Allah taala, Mwenyezi Mungu awajalie mfaulu. Na sisi tukihudhuria kwenye maulidi huwa hatubagui, tunataka tuhudhurie kwenye maulidi yetu. Kuna maulidi yaliyosomwa hapa ya Mwalimu Amini, maulidi ya Mwalimu Banaheri, maulidi mengine, lakini saa ingine maulidi hupambana ikawa huelewi ile kwa maulidi gani. Nakumbuka maulidi ya Mwalimu Banaheri aliposomwa hapa Mombasa kulikuwa kuna maulidi matano, hata sisi tulikuwa tuna maulidi kule CSS. Lakini insha Allah taala nyoyo zetu ziko pamoja. Mwenyezi Mungu atufurahishe, Mwenyezi Mungu awape hima shabab, wamfurahikie Mtume na wasome pia, kwa sababu tuonekana kwamba tunao mashababu ambao kwamba wasoma na waiua ilmu. Insha Allah taala Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Na ndugu Anwar ametaka nami nizungumze.
Yatosha haya, tusiyafanye marefu, na ikiwa imeonekana haitoshi, basi tunaye ndugu yetu hapa Saleh Alwi Izzuddin, ikiwa mwenyewe ameona yaongezwe haya, lao imetosha, tutasoma dua insha Allah taala.
اللهم صل وسلم عليه وعلى آله.